Hebu tuambie kitu gani cha thamani ambacho umeshawahi kumpatia mpenzi wako? Kati ya vitu vyote ulivyompa, kipi cha thamani ambacho umewahi kumpatia? Lakini pia ushawahi kupewa mapenzi au kitu cha thamani sana mpaka ukatamani uite mashoga au marafiki zako alafu wasimulie? Sasa kabla hujanipatia majibu ya maswali yangu hayo mawili, hebu sikiliza kwanza kipande kidogo cha ngoma kutoka kwa D Voice ambayo inaitwa Zoba. Kisikilize kwanza.
Mr. LG.
Kama kosa la macho, hata mkiziba nsimwone, ndani ya moyo wangu namwona yeye. Oh, kimasomaso wenye wivu mukome, tambulia matandu solo nala na yeye, na mkisema nalichuna tampapaka B.O.T.
Ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram wa D Voice ambao unaitwa It's D Voice, unakutana na posti ambayo ameposti kionjo fulani cha nyimbo ambayo of course ukisikiza tunajua hii ni ngoma kali kweli kweli. Lakini kwenye caption ameandika kwamba jamani, msione mtu anang'ang'ania sehemu, kuna mambo hayaelezeki ndugu zangu, mnaonishauri kuhusu mahusiano yangu na wasikia, ila kuwaelewa ndio nashindwa. Ni caption fulani hivi ya kibabe ambayo ameitanguliza na hapa of course alikuwa anaelekeza kwamba ngoma yake mpya ambayo inaitwa Zoba itatoka saa 6 kamili usiku kuwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. So ni caption fulani ambayo amejaribu kudokeza kile kitu ambacho tutaenda kukutana nacho kwenye ngoma yake. Of course pia nimepata nafasi ya kuisikiliza ngoma yake. Ni ngoma fulani ambayo inaelezea mapenzi na moja kwa moja inamlenga D Voice pamoja na mpenzi wake, ambapo D Voice yeye amejaribu kuonyesha namna anavyompenda mpenzi wake na yupo tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya mpenzi wake ili mradi tu wasije wakatengana. Lakini pia kama kawaida WCB tunawajua ni wazee fulani hivi ambao wanaweza wakatuma vichambo kwa watu wengi wengi wa pembeni tunapokuja katika swala zima la mahusiano yao. So D Voice amewapa pia dawa wale ambao wao wanakaa kufuatilia mahusiano ya watu wengine. Yeye amewaambia kabisa haya kwake mkiyafuatilia hamtayaweza, mtabaki kununa tu. Sasa ili msinune mkanuka midomo, ni heri mnunue Big G mtafune. So that's D Voice. Lakini ni nyimbo fulani ambayo it's very incredible, extraordinary, nyimbo nzuri kabisa. Sasa kama kawaida nakuletea verse ambayo binafsi mimi nimeipenda. Ukimsikiliza D Voice kwenye huu wimbo wake, kuna kipande anasema kwamba na mkisema ananichuna nitampa paka B.O.T, kama penzi taaluma basi yeye ana degree.
Na mkisema nalichuna tampapaka B.O.T.
I said, watu sijui huwa wanawaza nini kwenye sekta ya mapenzi, lakini I understand kwamba kila mtu anatamani kuonyesha ubora wa penzi lake kwa mwenza wake. Lakini D Voice hapa D Voice anapotuambia kwamba yeye ana uwezo wa kumpa mpaka B.O.T. Da, I say, sasa sisi tutaenda kuweka wapi hela? So ni verse fulani ambayo imenifurahisha jinsi mistari yake ilivyotungwa, imenifanya nifurahi, lakini pia ni verse ambayo inaonyesha jinsi gani D Voice yeye anatamani watu wajue kwamba anaweza kufanya kitu chochote kwa mpenzi wake ili mradi tu mapenzi yake yeye yawe shwari. So turudi kwenye swali ambayo nilikuwa nimekuuliza before kwamba ni kitu gani cha thamani ambacho wewe umewahi kumpatia mpenzi wako, lakini pia ulishawahi kupewa mapenzi au vitu vya thamani ambavyo ulitamani uite mashoga, uite marafiki zako, zeni wakae chini uwasimulie, uwaeleze jinsi gani ambavyo wewe umependwa au wewe unapendwa kiasi umepewa vitu ambavyo unafikiri kuwa wenzako hawajawahi kuvipata. Tuandikie majibu yako kwenye ukurasa wetu wa comment, lakini pia unaweza kutucheki kupitia Instagram, TikTok, lakini pia hapa hapa kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la The Daniel Podcast. Until next time, ikitoka video nitakuletea hapa review ya video yake, but for now we got an audio only. This is Daniel.